Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum mtazamaji mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena, siku ya Jumatano 18 Januari mwaka wa 2023. Karibu, jina langu ni Salma binti Athmani, na siku ya Jumatano wanasema huwa ni siku ya mapenzi, siku ya Divas Wednesday, siku ya wanawake kupendwa na vile vile pia wanaume hali kadhalika, sije mkasema wanaume hatuwapendi. Kama kawaida huwa tunaangazia zile taarifa zilizogonga vichwa vya habari, na hapa niko na taarifa moja ambayo nimesema mtazamaji wangu mpendwa, siku hii ya leo nitahakikisha kwamba pia wewe nimekufahamisha. Na taarifa hii basi ni kwamba imefanyika katika taifa la Kenya na moja ya kaunti la hapa nchini Kenya. Kila mwanamume wa Murang'a hushiriki mapenzi na wanawake 14 maishani mwake, utafiti waonyesha. Kuna utafiti ambao umeweza kufanyika na ukabaini ya kwamba kila mwanamume kutoka kaunti ya Murang'a hushiriki mapenzi na wanawake 14 maishani mwake. Jamani, nasema what a man can do, a woman can do better, lakini hii nafikiri tumeweza kuzidiwa, maji yamezidi unga hapa. Utafiti huo ni kutokana na majibu ya zaidi ya wanaume 253 wenye umri wa kati ya miaka 15 na 49 kutoka kaunti hiyo ya Murang'a. Kaunti hiyo pia ni miongoni mwa kaunti zinazoongoza kwa kuwa na mipango ya kando wengi nchini. Kwa hivyo kaunti ya Murang'a, mbali na kwamba wanaume wana wanawake wengi, pia inaongoza kwa kuwa na mipango ya kando zaidi nchini. Asilimia 43.3 ya wanaume wa kaunti hiyo walikiri kushiriki mapenzi na wanawake nje ya ndoa katika muda wa miezi 12 iliyopita. Kwa hivyo hawa asilimia 43.3 ya wanaume kutoka kaunti ya Murang'a walipohojiwa na waliokuwa wanafanya utafiti huo wakakiri kwa midomo yao, wakakiri kwa vinywa vyao ya kwamba wao wenyewe hushiriki mapenzi na wanawake nje ya ndoa katika muda wa miezi 12 iliyopita, yani katika muda wa mwaka mmoja uliopita. Kwa hivyo si maneno ya kwamba yalichukuliwa kutoka kwa watu wengine, kutoka kwa vinywa vya wanaume wa kaunti ya Murang'a. Wanaume kutoka katika kaunti ya Murang'a ndio wanaongoza kwenye orodha hiyo ya kushiriki mapenzi na wanawake wengi. Ripoti hiyo ni kulingana na utafiti kuhusu hali ya afya nchini KDHS ya mwaka wa 2022 na kutangazwa na shirika la takwimu nchini KNBS Jumanne Januari 17. Wanaume wa Murang'a tumewavulia kofia, na sisi wenye hijab pia tumewavulia hijab. Yaani katika taifa la Kenya tuna kaunti 47, lakini katika zile kaunti 47, kaunti ya Murang'a ndio inaongoza kwa wanaume kutembea na wanawake wengi zaidi. Na vile vile pia tukisikia wanawake wanalalamika katika hizi kaunti 47, kaunti ya Murang'a ina mipango, wanaume wa kaunti ya Murang'a wana mipango ya kando wengi zaidi. Nafikiria it's high time wanawake kutoka kaunti ya Murang'a waweze kushughulikia swala hilo na watafute ni kitu gani kile wanaume wa kaunti yao wanatafuta kutoka kwa mipango ya kando ama wanawake nje ya ndoa zao. Lakini si maneno yangu na si maneno ya hili gazeti ninalosoma, bali ni baada ya utafiti kuweza kufanywa. Kwa hivyo hayo ndiyo mambo ambayo yanazungumziwa sana katika taifa hili la Kenya kuanzia utafiti huo ile siku ya jana ulivyokuwa umeweza kutolewa na ukaweza kujulikana na Wakenya. Na vile vile pia mimi sina la kusema. Ukistaajabu ya Musa utayaona Firauni. Sijui wewe mtazamaji wangu na yapi ya kuzungumza kuhusiana na utafiti huu uliofanywa kule kaunti ya Murang'a. Na vile vile pia mseme mbona utafiti umefanywa Murang'a peke yake, kwa nini haujafanywa kaunti zingine? Vile vile pia kaunti ya Samburu imebainika kwamba ina watoto wengi wa kike ambao wamepata mimba za mapema. Kwa hivyo ni baadhi ya zile ule utafiti uliofanywa pia umeweza kugusia kaunti ya Samburu, umegusia kaunti nyingi, lakini leo tulikuwa tunaangalia kuhusiana na wale wanaoongoza kushiriki mapenzi na wanawake wengi zaidi hapa nchini, na tumepata na tukafahamu ya kwamba ni kaunti ya Murang'a. Unaweza kudondosha maoni yako hapo chini ya video hiyo, uweze kuzungumza kuhusiana na swala zima hili la Wanaume wa Murang'a kushiriki mapenzi na wanawake wengi zaidi na kuongoza kwa idadi ya mipango ya kando. Nimekuwa wako Salma binti Athmani, hadi siku nyingine na kutakia utazamaji mwema wa YouTube channel yangu.